Nimekuona.
Mimi hapo.
Nimekuona kabisa. Alafu nisikilize kwa kitu kimoja ndugu yangu. Sisi ni ndugu. Sawa?
Tena ndugu sio wa kufuata, ni ndugu wa kufuatisha.
Lakini naona ndugu unataka kuharibu jamaa yangu nakwambia.
Kivipi?
Sawa? Iko hivi. Sitaki mazoea wewe na dada yangu kwa sababu nakuheshimu.
Hakuna vita.
Sawa? Hakuna vita kweli.
Ipaswi vita. Maana ukija
Lakini kama ukitaka vita ndugu yangu, vita utaviona.
huwezi.
Siwezi.
Huwezi.
Siwezi.
Ya, acha utani wewe. Najua nini? Huyu dada yako yule. Sawa? Huyu dada yako amenitaka. Sawa? Amenitaka kivipi?
Sikiliza bwana. Sikiliza, jiheshimu.
Najiheshimu ndio maana nimevaa suruali.
Jiheshimu nakwambia. Sawa? Jiheshimu nakwambia. Usije ukasababisha ulimwengu ukaniona mimi ni mbaya. Achana na dada yangu nakwambia.
Ulimwengu kwa mbaya ndugu yangu. Ulimwengu ni mzuri. Ushaona? Kwanza nikwambie, nishajua unapoelekea. Dada yako mimi ananitaka sana.
Anakutaka eh? Kwa hiyo wewe ndio unaonekana kuwa ndio sharobalo sana humu katika kijiji hichi.
This man.
Kila mwanamke anakutaka wewe, sawa?
Yeah, mimi na hela.
Iko hivi, mimi sijaleta maneno mengi hapa. Wewe una kitu gani cha wewe cha kumtishia dada yangu?
Na hela.
Kipi?
Na hela.
Una hela wewe? Wewe una hela? Mtu mwenye hela anatembea na vitanuo kichwani. Hizo ni akili kweli au unatumia matope?
This is a swagger man.
Swaga eh?
Yeah.
Swaga eh?
Ndio inavutia watoto wadogo.
Ah, kwa hiyo unajifanya superstar.
Mapema sana mimi superstar kitambo sana.
Sawa.
Mpaka
Usuperstar wako unajua jinsi gani wa kuuzuia, wa kuufinya.
itakuwa umepewa uchawi na baba yako.
Ikivyovyote vile ambavyo utakavyojisikia.
Baba yako alikuachia uchawi?
Ha, sawa tu. Kwani shida kitu gani?
Nanyewe walala nyinyi bwana. Mnaachiwa uchawi vipi?
Mpumbavu wewe, nani mlala? Yaani unataka kuniambukiza mimi kabila lako? Eh?
Ah, wewe sitaki kufanana.
Mimi.
Na wewe wahi kwanza uwe mlala. Akili mbovu kama wewe utakuwa mlala wewe.
Wewe huwezi ukalingana na watu wa Shinyaka.
Washinyaka nyewe. Hivi mnavaa.
Washinyaka wanajiheshimu, wanajiheshimu, wanajua kutafuta pesa. Wanajua kutafuta pesa. Wewe unajua kutafuta nini wewe?
Kwa unajua kutafuta pesa ndio uko unavaa suruali kama hivi.
Eh? Na ndio maana siku ile ukawa umekabwa, unakosa hela ya kulipa mkopo wa hatari hatari, mpumbavu, acha upumbavu wako bana. Na nakwambia hivi, sitaki mazoea, sitaki mazoea na dadangu.
Na nilivyokuwa napunga sasa mdogo wako akaiba hela.
Alafu ukiendelea najua kipi cha kufanya mpumbavu ni.
Nilivyokuwa napunga. Utanifanya nini wewe? Take alivyo.
Ndio ujumbe wangu nakwambia.
Mtendelea kula maharage nyie. Jiangalie.
Baba yako ndo ataendelea kula maharage.
Wewe vipi mtamkuza mama ule ashaumwa sana ule mtamkuzaje bila mimi wewe? Mimi na hela wewe.
Nakwambia hivi, usipofanya hicho nitakuua.
Jaribu.
Sasa na dadangu wewe.
Hamna hata uchawi nyie. Hamna hata kitu.
Hata kama mnasifika kwa uchawi walala, lakini mimi nitakuua tu.
Lete ponga.
Wewe mwanamke, waisha basi tuondoke. Yaani ukiingia ndani kujipodoa masaa mawili. Ah, nyewe
Nakuja, nakuja mume wangu,
Moses.
wanawake na hoi.
nakuja.
Super. Karibu.
Karibu shemu.
Karibu, mchukulie kiti ndani.
No, Moses, mimi Sky.
Okay.
Sky na shida sana. Vipi mwanangu jana baa lakini hujafanikiwa kunionea vitambulisho vyako.
Ah, sijaviona. Da. Kwani vipi?
Yaani mwanangu sielewi kitu.
Umepoteza?
Kila kitu mwanangu, yaani hapa passport sijui kwa sehemu gani. Simu pamoja na pesa yangu.
Jana si umetoka na pochi yako ile na simu yako. Yaani simu, pochi, passport havionekani vyote.
Sielewi.
Itakuwa umepotelea wapi mwanangu?
Mwanangu sijui, lakini ngoja kwanza mimi niangalie.
Ah, basi subiri tuondoke wote basi.
Mwanangu mimi niko chako, mwanangu siwezi kuwasubiri.
Mwanangu asubiri. Sasa wewe unakwenda wapi?
Mwanangu mimi najua nitakapokwenda.
Nakwenda. Naomba uniambie. Yesu maeneo yetu nimeenda Makere.
Eh,
Kwa hiyo Makere imegeuka baa.
nilikuwa na Makere. Kisha sasa tukakutana naye, tukakutana Makere, akaniambia yangu nipate moja moja mbili tatu hii.
Nani jana kapita peti kwamba eti sijui anaenda kwa kei, sijui anaenda kwa nani huku. Eti anawakuta. Kumbe ilikuwepo kweli. Tumesha unanidanganya peti unaenda Makere kumbe ilikuwepo ongo.
Ah, mke wangu naomba unielewe kwanza.
Nimeamini na macho yangu.
Tulikuwa Makere, sasa akaniambia ndugu yangu tukipate
Mimi nakwambia hivi, nimeamini hata hii safari siendi tena.
mke wangu tusongee tusipatie faida ya majirani. Ah, tusipatie tuingie kwanza tuyamalize.
Siendi, siendi.
Tuyamalize kwanza mke wangu. Sasa hivi tumeshanuna.
Malizia.
Pitia hapa wewe.
Basi.
Salama. Kama unafananisha hivi. Jina nimesahau.
Naitwa Super.
Super. Super, super. Super yule Marekani.
Sasa hivi sio Marekani sasa.
Wa
Mimi ni wangu.
Super. Toka lini ukaanza kuuza samaki mbichi?
Unajua maisha yanabadilika.
Maisha yanabadilika. Unajua sijakuelewa. Yanabadilikaje sasa? Ya kwako au umetumwa?
Hivi hapa nauziana.
Unauziana? Makubwa. Ah, samaki shilingi ngapi?
10,000.
10,000. Nakupa 2,000.
Dada, kwenye 10,000 kabisa ndio nipo 2,000 na macho kwa. Hapana. Mimi siwezi kuuza
2,000 kwa mtu wa Marekani sio kitu. Unaweza ukanipatia mzigo hapo ukaniongezea hapa basi.
Dada, samahani.
Basi ni wa Marekani.
Siwezi kuuza kwenye hiyo pesa.
Wa Marekani.
Sikia dada, kama hutaki kununua niambie.
Usiseme mengi. Nikuongezee. Hivi toka asubuhi umeshakula wewe?
Hapana, lakini sijahisi njaa.
Chukua. Leta.
Dada, mnaendeleaje hapa nyumbani?
Namshukuru Mungu.
Dada, kama nimekuja hapa ni kwa sababu ya tatizo ya msengenezana wako. Msengenezana wako toka alivyofika na mpaka hivi vitambulisho vyake havipatikani. Yaani vimepotea ghafla kabisa kwenye mazingira hatarishi, yaani mazingira isiyoeleweka. Kwanza simu, pasipoti yake na pesa. Yaani vyote vimepotea. Ndio maana nilikuja ili tushirikiane, tuangalie jinsi gani tutafute vitambulisho vya mtoto, kwa sababu bila vitambulisho mtoto hatarudia Marekani. Kwa nakuomba dadangu, tusaidizane kwenye hii hali, maana sijui, yani nishaishiwa, yani sielewi na sielewi kabisa vitambulisho vilipoteaje.
Kisa vitambulisho au kisa pesa au kisa simu ndio vilikutoa kokote mpaka unafika hapa. Una miaka hii? Miaka 3 hapa kunyumba kwa Nyakati. Miaka 3. Mtoto wako amefika hapa ana miezi 3. Ilisikia taarifa mitahani mitahani mitahani. Hii ni yungwa nsache chinanu. Kweli? Hey! Kaka. Leo ndio umekumbuka sasa kama nakuaga mwa hii dunia.
Dada, kumbuka wewe ndio ulimkuza ule mtoto, wewe ndio ulimkuza. Sasa kama tatizo yanatokea lazima tushughulike kwa sababu ya mtoto.
Hey. Kwanza toka kwangu.
Eh?
Toka kwangu.
No. Ale ni achi omotenda au ale ongemu. Ushimo kyombe na ano ambuka. Inenisa kianobe. Adadai.
Unatoka utoki?
Na bucho abele batatu.
Unatoka utoki? Toka kwangu. Ene kingoso ni wa samani. Yani achi, hola na soya. Toka. Eti sijui vitambulisho, eti sijui hivi. Mama, le, hata naona ngia ajabu. Durusu kwa sababu nilobea chini. Sina dada yako kabisa, sina. Kwanza nitoe vitu vyangu ndani. Sina kabisa, mimi sina dada yako, sina.
Mnaendeleaje hapa shoga yangu?
Tunamshukuru Mungu, karibu.
Maajabu ya dunia.
Yamefanyaje tena?
Shoga yangu nikupe ubuyu.
Nipe.
Nimekutana na Marekani. Supa sijui supa sijui supu.
Nani huyo?
Supa mambo ya aibu, nimekutana naye na senia la samaki mbichi.
Eti yaani ulikutana naye alisema atafika?
Nimekutana naye hapo kwenye mtaa wa pili hapo. Hujasikia sauti ya mtu ambaye amepita hapo kabisa anasema samaki mbichi, samaki mbichi.
Nimesikia ila sijakariri sauti ni ya nani.
Ni Supa huyo huyo.
Supa huyo huyo.
Mambo ya aibu. Mlikuja juu juu, mkaja juu juu, wewe na Supa wako mkaja juu juu, mkapepea kama bendera ya Tanzania.
Sikiza nikwambie shoga yangu. Lakini Mary,
Matokeo yake mnauza samaki mbichi.
Mary sikia leo wewe ni wa kuniponda.
Sio tena kuponda ndugu yangu.
Mbali.
Haya ni mashauri tu, si hata kukuponda.
Wewe ndio wa kunifariji mie Mary. Mungu wangu. Ah! Maisha kweli, maisha ni mlima, kuna kupanda na kushuka.
Shoga yangu, imekuwaje mpaka mtu wa Marekani afilisike vile?
Mimi sijui, unaona, labda tu nikwambie kitu kimoja shoga yangu. Wala hata mambo ya Super Mary yakanisumbua akili yangu, sawa?
Yanaweza akakusumbua kwa sababu ni mpenzi wako wewe, kama vile mme wako.
Sa alikuwa mpenzi wangu, kwa sasa hivi sio mpenzi wangu.
Sio eti alikuwa, hayo ni mambo ya aibu kwa sababu nimekuambia masuala kusema eti mme wako anauza samaki mbichi.
Kwani unajua mwanamume sio mume wangu bwana. Super alikuwa mpenzi wangu, ndio tushaachana naye.
Alikuwa mshaachana wapi?
Super ni mwanaume wa wanawake wengi. Sawa. Kweli?
Mwanaume acha kumsemea mkaka wa watu mambo ya uongo hivi, na kuku na ndege inajua Supa ni mme wako wewe.
Hamna shoga yangu, wala usifikirie hivyo. Super sio mtu wangu kwa sasa hivi.
Unajikaushia tu unaona upotezea kwa sababu nimetoa siri nje.
Hivi nikikwambia alichonifanyia Super unaweza kuamini?
Kwa gisi mnavyopendana. Kwa gisi mnavyopendana, Supa hakuharibia kivipi?
Najua tu ni mambo yako ya kutoa maubuyu sawa, ila Super, mimi na Super hakuna kitu ndugu yangu, nikwambie.
Sio hata hamna kitu wapi.
Sikia kwambia kama anauza samaki, wewe mwache tu auze samaki. Kwanza hata akigongwa na gari mimi nitaweza nikafurahi. Eh. Hivi hapa nina miezi miwili simuoni Super. Sema tu ni kitu hauwezi kuamini.
Poa, mimi naondoka. Niliona siwezi nikakakaa na ubuyu rohoni, bora nije niutapikie kwako.
Nakufahamu.
Nimekutana na mchumba wako anaenda anauza samaki mbichi.
Eh.
Hebu mtafute muulizie vizuri.
Nenda wapi sasa? Bado napika.
Una njaa.
Na hizo tako siku hizi mama, utatuua.
Na kwenda mimi sitokawia, na kwenda tu mara moja kuchukua vocha, mimi narudi. Kwa nini unashinda kunielewa?
Nimechoka, nimechoka jamani. Yaani nimechoka kila siku natoka hapo naenda Makere na unacholeta Makere mimi kila siku sikioni. Ndio maana mimi nasema leo hatutoki hapa. Ni mimi ni wewe hatutoki hapa.
Sikiliza. Mimi nakwenda kuchukua tu vocha. Naomba vocha zimekwisha ndani, sio nakataa nisiendi.
Mimi nakwambia hivi, leo hatutoki hapa. Leo tunashinda hapa mimi na wewe. Kila siku natoka hapo naenda misibani, kila siku natoka hapo naenda Makere. Alafu kinacholeta Makere mimi sikioni. Wewe ndio mwenye msiba. Mtaa mzima wa hapa kila ambapo utakapotokea msiba ni wewe.
Siku ile rafiki yangu Bax alikuwa na msiba kweli, nikaenda kula msibani. Sasa rafiki mimi nitakudanganya mke wangu, na tuaminiani?
Huyo Maria ambaye anavuma huko mitaani, sijui Maria, sijui Maria, sijui nani, sijui nani.
Maneno ya watu tu hayo mke wangu.
Aha.
Kuna kweli gani ndani yake?
Kwa hiyo sasa mimi nimekwambia hivi, leo hatutoki hapa, tunashinda hapa. Wale wako tu, mimi naenda Bombani. Nikitoka Bombani je kuteti umeenda Makere. Hapa hapa kaliki.
Naona sasa wewe umeamua nisende Makere, nishinde hapa.
Wewe ni Makere. Hey.
Sawa, na mimi nakwambia vinaenda Bombani. Ila kaa ukijua unarudi hapa leo unaemea wewe, sawa? Kesho, kesho yake, kesho kutwa mtondogoo Alhamisi ni wewe unaemea. Mimi naikaa tu kupewa.
Kama hiyo jukumu langu nitaemea, na kama sio jukumu langu utaemea hivyo hivyo.
Mimi nimeoa au nimeolewa? Sasa na mimi nakwambia hivi, nenda Bombani, utoke Bombani uje na shinda ndani. Unaemea wewe leo, kesho, kesho yake. Siemei hapa nyumbani. Watu nini wasaidiwe tu vurugu zinaanza.
Mbona fuka sana wewe, shida nini?
Shida ni wewe. Shida wewe, haujui.
Mimi?
Eh, haujui. Shida ni wewe.
Mbona nimefanya nini?
Hivi mwanamke, unatafuta nini na ndoa yangu wewe? Nakuuliza unataka nini kwenye ndoa yangu? Unataka nini mama?
Kile ulichokitaka kutoka kwangu.
Asubuhi hapo narumbana na mke wangu kwa sababu yako wewe. Unajua hivyo? Nakosa amani kwenye ndoa yangu kwa sababu yako wewe. Sasa sikiliza nikwambie, nasema hivi, kuanzia leo sikupendi, sikuhitaji, sikutaki. Niko na mke wangu na nampenda sana mke wangu.
Kwani nimefanya nini jamani?
Eh, umeshasikia?
Kwani nimefanya nini?
Napenda ndoa yangu.
Basi naomba unisamehe.
Mama, sirudii. Nakwambia hivi, napenda ndoa yangu. Umeshakataza kuja hapa. Kila siku unakuja fanya nini hapa? Naipenda ndoa yangu, nampenda mke wangu sana. Sawa, sitaki kumpoteza mke wangu. Nakwambia Kuanzia leo nakwisha, sihitaji kuwa na wewe tena.
Naomba unisamehe.
Sina muda wa kukaa na wewe. Ondoka.
Nimefanya nini hadi uniambie hivyo kabisa? Eh?
Sikiliza, nampenda mke wangu. Nimemtolea mahali kwa sababu nampenda. Nahitaji kuishi naye. Nataka tujenge familia bora. Na sio bora familia. Naona wewe unataka tu uje uchonganishe mimi na mke wangu, niachane na mke wangu leo, kesho kesho yake uanze kucheka mtaani. Achana na mke wako kwa sababu yangu mimi. Acha mama, hapo sitaki. Sawa? Nampenda mke wangu sana.
Sasa mbona unajua hivyo, kwa nini ulikuja kunitongoza?
Ondoka.
Eh?
Bahati mbaya tu ibilisi kanipitia.
Bahati mbaya.
Bahati mbaya ibilisi kanipitia, nyumbani nimekutongoza.
Ulitaka tu unichezee afu unitupe, si ndio?
Na wewe umekula hela zangu, hawajakula hela zangu. Ondoka mama. Sina muda.
Nimekula hela zako, haki yangu kula hela zako.
Nasema ondoka. Hivyo unisikii?
Mungu nisamehe.
Mimi nishakwambia hivi, ondoka. Sina muda na wewe. Hivyo unisikii?
Mungu nisamehe. Mungu nisamehe. Nisamehe, wewe nimefanya nini? Kosa langu nini?
Mama, nimeshakwambia sikupendi. Wewe mtu gani usiosikia?
Unipendi?
Eh.
Unipendi. Sasa sikiza nikwambie. Ipo siku utanitafuta.
Utafuta mamake na Yesu. Basi Maria tu mkitabu. Wewe mamake ya Yesu pia utafute. Nenda.
Wale dagaa wa Mwanza mikebuka inapita. Wale dagaa wa Mwanza mikebuka inapita. Mama inapita, inapita mikebuka. Asante. Wale dagaa wa Mwanza mikebuka inapita. Wale dagaa wa Mwanza mikebuka inapita.
Super. Marekani. Dagaa. Mikebuka. Marekani kuuza mikeke. Fresh. Kuuza dagaa fresh. Dagaa. Bwana. Ni mtamu. Nataka kuonja kidogo. Marekani kwenye dola kuja kushika shilingi. Ah, Marekani. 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 Super Sport. Super.
Wale dagaa wa Mwanza wanapita. Dagaa wa Mwanza wanapita.
Hodi.
Karibu.
Wewe. Nilikuwa nimekufuata wewe.
Ya, natoka sasa hivi, yani kuna sehemu nimeitwa, yani niko haraka sana. Sasa sijui kama una tatizo.
Nina tatizo ndio maana nimefika hapa.
Ah, basi sawa. Tunaweza tukaongelea wima au?
Hamna, tumekaa chini kidogo.
Sawa, ngoja nikuchukulie kiti.
Ufika yama ligrayo yahumba.
Sauti iko inaingia mama. Karibu.
Ah, nimeshakaribia.
Ah, unaweza ukazungumza maana niko haraka sana.
Asante. Yaani kitu ambacho nilikuwa nimefuatia hapa. Mimi niko nyumbani kwetu. Kiufupi naishi nyumbani kwetu. Ila na mwanaume ambaye niko naye kwenye mahusiano.